Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 7 2021, juma la 15 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kutoka sura ya 12 aya 37 mpaka 42. Wana wa Israeli walisafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi, walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Nao wakaoka mikate isiyochachwa na ule unga waliochukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu, kwa sababu walitolewa watoke Misri wasiweze kukawia, nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangalia sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: Fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: Fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kiitikio: Fadhili zake ni za milele. Injili inatoka Mathayo sura ya 12 aya ya 14 mpaka ya 21. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Na Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama, mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumaini. Injili ya Bwana. Mtakatifu Pambo Mkaapweke, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.